Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyokaa hapa mbele yako bwana ni Brother Hassani. Huyu jamaa bwana ndo mkwe wa Hadija. Huyu sijui anaita baba, wewe Hadija nakuhitaji.
Ananiita baba.
Safi, naona itikiaje?
Sinaitikia kinamkia baba shikamoo marahaba. Fresh.
Na mimi naona kama unaingia kwenye mtego sana, unajua yule mtoto vipi? Wewe unaonaje kama kuna nani fulani kidogo anavutia yule?
Nani sasa?
Hadija.
Sawa, anavutia lakini ni mwanangu, acha uchonganishi. Yule ni mwanangu. Mimi niko na mama yake, kwa hiyo mimi ni baba yake.
Mimi sichonganishe, lakini sasa wewe ni mwanaume, alafu mwanaume kijana, alafu mtoto mwenyewe yule, wewe mwenyewe mtoto si unamwona?
Sawa, mtoto sawa mzuri, ni msichana mzuri sawa, lakini bado ni mwanangu.
Mimi naomba niwe mkwe wako bwana. Niwe mwanao.
Sawa, lete mahali fresh. Lete mzigo.
Kwa yule anakusalimiaje? Unajua mimi napataga wasiwasi yule anakusalimiaje salimiaje.
Ananiamkia shikamoo baba.
Na wewe unajibuje?
Marahaba mwanangu. Poa.
Inatokea siku moja amekuja pale kwa mama yake, anakaa anatoka kanga nini, baba nisaidie hiki nikune mgongoni.
Sasa ataniambiaje mimi baba yake ni mkune mgongoni?
Unajua mtoto mwanao yule.
Sawa, lakini kwa labda mtoto mdogo labda unasema huyu mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu, sawa, lakini yule mtu mzima ambaye kabisa na alikuwa na ndoa yake, mimi ataniambiaje kwamba ni mkune mgongoni?
Mtoto wa kike wanadeka.
Sawa, lakini kitu ambacho hakiwezekani, hawezi kufanya hivyo.
Wewe kweli kabisa hapo tukiangalia hata moyoni mwako unaonekana unajilamba na kujilamba. Yule mtoto muelewi kweli wewe.
Ndugu yangu bwana, mimi nipo kwenye ndoa bwana. Soon nafunga ndoa na mama yake. Kwa hiyo habari hizo si kwamba mimi kwamba yule ni mwanangu, mimi atabaki kuwa baba yake.
Unampenda Hadija umpende?
Nampenda kama mwanangu.
Yaani ile kama kwa sababu mama yake mwenyewe mmekutana ukubwani. Yule wewe hamna undugu wote, hakuna damu yote mliochangia. Inakuwaje unasema kama babake?
Sawa, wewe ukimkuta mwanamke mwenye mtoto, kwamba umkuta mwanamke ana mtoto wake, umemuoa, hata kabla hujamuoa unaishi naye, yule mtoto yeye atakuita nani? Wewe si babake.
Kwa sababu yule mtoto atakuwa mdogo, mimi sinajua na wao wanawake wa umri wangu.
Ni sawa, sasa nimemkuta sawa yeye mkubwa, labda umri hata mimi Hadija mwenyewe kwanza ni sio kama mkubwa kwamba labda mimi kanizidi. Mimi nimemzidi.
Hajakuzidi vipi bwana, mtu miaka anafika miaka mingapi ile, miaka karibu 28 wewe 21.
Sawa, bila kwa yule nimemzidi.
Wewe nani amekwambia umemzidi mamake?
Yeah, mama yake kaniambia of course pia nimeona nini? Nimeona vyeti vyake kuzaliwa.
Okay, tujiandae na nini leo? Najua leo ndo siku yenu. Nini tutegemee pale ukumbini itakuwa?
Pale bwana kuna shughuli, nafikiri kutakuwa na show pia. Unajua mimi naimba. Mimi naimba kwa harusi ni yangu, harusi yangu mimi, na vile vile pale ukumbini mimi kuna show nitafanya yangu mwenyewe. Unazindua ngoma yangu pia mpya pale, washikaji nishaambia watu wote wanajua. Kwa leo itakuwa ni shughuli, nafikiri itakuwa surprise sana.
Tupe kionjo kidogo ngoma yenyewe leo, tunajua kabisa hii leo ukumbini inaenda kupigwa hii.
Nimekuzoea, ukiniacha nitaumia. Ukienda kwa Almasta, ukiniacha mi kwenye mata. Mapenzi siyo pesa wala siyo star, kwani hakuna lezaliwa na mali. Hivyo vinakuja, hivyo vinajionyesha. Nakupenda mama Hadija, baby vumilia.
Upo vizuri. Alafu nilisikiaga mwanangu wewe na singeli unapiga sana ile. Kamwene wa yeye kamwene ile ulimpigaga siku moja mama Hadija tukasema jamaa unaweza.
Kweli mimi muziki wote bwana naimba. Muziki wote. Simuona hii hapa R&B ile ya Kamwene ya Wanyalo.
Piga basi kidogo ile singeli ile.
Ni mtoto
Leo alafu leo ndio ya kuoa ile ile inahusu kuoa kabisa.
ya ile na usindoa, afu ndio nyimbo ambayo pia sio nyimbo ambayo rasmi nitaizindua, lakini pia ni nyimbo ambayo nitaimba kwa ajili ya wakwe zangu.
Haya, piga sasa mama Hadija kule tunajua kabisa ataisikia, wakwe zako watakusikia.
Ni mtoto wa Kitanga na mtoto wa Iringa leo ndo tunafunga pingu pingu za maisha leo. Ni mtoto wa Kitanga na mtoto wa Iringa leo ndo tunafunga pingu pingu za maisha leo. Haya kamwene Wanyalo, kamwene mnogage. Tena kamwene Wanyalo, kamwene mnogage. Tunaoa leo, tunaoa. Tunaoa leo, tunaoa. Wanangu tunaoa leo, tunaoa. Haya kamwene Wanyalo, kamwene mnogage. Kama hivyo. Leo hatari hapo.
Leo itawaka, itawasha na najua ukumbi utajaa kweli.
Hatari, yani hapo leo hatari. Wenyewe wao wanasema pambe. Unajua maneno yao wanasema leo pambe ndio hiyo.
Ndio nilikwambia mwanzo nimekukuta na Mama Hadija, nikakwambia wewe umeshaanza kuchukua maneno ya kike.
Hayo si maneno ambayo yapo ndugu yangu, pambe sijui nini, kuna neno unaniuliza pale nimesema sijui nini nimeshalisahau.
Mbambamba.
Mbambamba. Basi maneno ambayo yanatokea maneno ya Uswahilini.
Tajiju.
Utajiji sio wenyewe Waswahili. Sasa lazima tuongee maneno ya Kiswahili.
Oh, leo pambe.
Leo pambe. Alafu kuna kitu hujaniuliza lakini mimi nasema ni labda ni nini? Nikwambie tu kwamba kwa faida ya watazamaji pia, ya watu wengine ambao wanatusikiliza. Ujue mimi mke wangu Mama Hadija ni mtu ambaye kwanza anapenda muziki.
Yeye.
Nikwambie kitu ulikuwa hujui. Leo naongea siri kwa watu wengi walikuwa hawajui. Yeye anapenda muziki na of course mimi ananipenda kwa sababu pia naimba. Kwa ni mtu ambaye usione kwamba labda tukikaa hivi namuimbia tu tunaimba imba hivi namuimbia anapenda. Kwamba kule nilipokuwa na Tifa yeye sio mtu alikuwa hapendi, kwanza alikuwa anisupport kwenye mambo yangu ya muziki. Yeye alikuwa hataki kabisa, hapendi mimi, yani hawezi kunisupport. Yani kwenye muziki zote anisupport, nyimbo kitu ah bwana wewe acha utoto sijui hivi unaimba nyimbo, wewe utafika wapi, msanii gani, maneno kibao. Kwa hiyo nafikiri pia Mama Hadija ni mtu ambaye nimepata mwanamke ambaye sahihi kwangu, kwanza ananipa support kwenye mambo yangu ya muziki kama hivyo. Muda mwingine nakwama kweli kwenda studio mpaka hela studio bwana sina, nakwama bwana baby niongezee nataka nikarekodi. Kwa ni mtu ambaye anisupport. Yeah. Ndio maana acha nimwimbie leo kwenye shughuli kwamba nina nyimbo surprise yake, nimerekodi kwa ajili yake.
Kumbe kuna vitu vingi hapa nyuma. Sisi tunaona kwamba mnapendana tu, kumbe mama yule vile vile kakushika moyoni kwa kuwa yeye mwenyewe anasupport sana kipaji chako, anasupport muziki.
Yeah, anapenda muziki, anapenda kuimbiwa kama hivyo muda wote nikana. Ndio maana nakwambia kuna nyimbo nimeimba kwa ajili ya harusi leo. Nimeenda studio kabisa nimerekodi nyimbo ipo naizindua leo. Kopa pale patakuwa hatari leo.
Atakuwa pambe.
Ah, pambe.
Hapana mbambamba.
Haina umbambamba hiyo.
Okay. Kumbe Latifa yeye mambo ya muziki alikuwa support kabisa. Hapendi. Kwa nini yani? Labda yeye alikuwa anachukuliaje kuhusiana na muziki?
Ah, bwana yule yani kwa kisilani kama yule mwanamke ambaye kwa kisilani kama unavyojua muda wote ubabe, yani mtu anafanya kitu kusupport, anajua kabisa mimi naimba na najua muziki labda naweza nikaja kutoboa baadaye kwenye muziki, lakini nilikuwa nachukulia ah bwana mambo ya kitoto bwana wewe unaimba unafika wapi sijui nini, yani maneno kibao. Kwa ndo hivyo, leo naomba ukweli bwana, Mama Hadija anapenda muziki, ana support ninachokifanya kwenye mambo yangu ya muziki.
Kumbe muda mwingine tunasema mnamwacha huyu mwanamke umerogwa, wote tunaamini umerogwa. Kumbe bwana mwanamke uliyekuwa naye alikuwa support harakati kabisa.
Harakati zangu alikuwa support kwenye muziki, ukiachia mambo ya muziki na mambo mengine pia. Kwa hiyo mimi naamini hakuwa mwanamke sahihi kwangu. Kama alikuwa anashindwa kunisupport mimi kwenye mambo yangu ninayofanya, na najua kabisa muziki mimi labda nitakuja kutoboa ndo sehemu ya maisha yangu, alafu mtu akusupport, hata wewe ungeona mwanamke ana umuhimu kwako.
Hapo kweli ingekuwa ngumu kwa sababu kazi unayofanya kama mkeo akusupport, sasa hapo mke manake mnakuwa mnapingana.
Wa nini sasa kuwa naye mwanamke kama huyo? Ana faida gani?
Kuna watu wanasema umefuata pale kwa Mama Hadija urahisi kwa sababu utakuwa unapata maisha rahisi sana kwake. Yeye tayari na vihela hela kashaweka. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi sijafuata rahisi bwana. Mimi nahisi naamini kanipenda na mimi nimempenda. Swala kunisupport kwenye muziki nikuta mimi naimba, yeye ananisupport kwenye muziki tu, labda nimekwama hiki mke wangu hapa nataka niende studio kama nilivyokuambia, anaongeza nguvu kidogo fresh.
Mama Hadija anatamba, anaolewa na mwanamuziki.
Yeah, soon anaona na mwanamuziki ambaye superstar mtarajiwa.
Lakini muziki una changamoto nyingi hasa kwa mwanaume ambaye ameoa. Unajua kabisa utakuwa kuna zile show za kupiga usiku. Umejipangeje na utakuwa unaenda na baby au utakuwa unamwacha nyumbani? Unajua harakati zitakuwa nyingi, kuna mida ile ya kushinda studio sana. Yaani unajua kabisa hapo gomvi tu utatokea. Vipi umejipangeje kumwelekeza?
Na nishamuelekeza na kaelewa. Kwanza inategemea kuna show alafu kuna zile event. Zinatokea event fulani bwana, unataka uende na mpenzi wako. Labda naenda kutambulisha nyimbo kwenye media. Naenda naye tu fresh bwana, mke wangu hivi tunaenda kutambulisha nyimbo kwenye video bwana, fulani nitafanya interview kama mnavyonioji nyie hapo interview bwana, nyimbo hii hapa, huyu nani, huyu mke wangu fresh. Lakini kuna zile show za kusema na nasafiri naenda mikoani, zile mke wangu atanisubiri nyumbani na nishamuelekeza, mbona muelewa, hana shida.
Acha hizo, kuna ile studio time, yani nashinda sana studio, nalala kabisa mpaka studio. Hiyo hapo hiyo itakuwaje kwako? Maana yake hii ndio changamoto yenyewe kubwa, inatakiwa kichwa kitulie, alafu nakuta anakupa pressure, anakupa maneno mengi, oh upo na wanawake zako. Unajua?
Na hata nyimbo yenyewe hapa ambayo nimekwambia naenda kuzindua kwenye ukumbi, yenyewe imerekodi usiku, mbona tumekesha kabisa studio. Na alikuwepo nyumbani, nimemwambia mke wangu bwana, mimi nyimbo ujue kwa sio wasanii muda mzuri wa kurekodi ni muda usiku. Usiku najua umetulia ndio unaingiza sauti vizuri, tofauti na mchana. Kwa hiyo usiku muda mwingi nakuaga Lazima uwe studio, nyimbo irekodiwe kama hivyo unaingiza sauti fresh. Mke wangu nimemwambia bwana naenda kurekodi. Mke wangu mida ya saa 4 nimeondoka na nimerudi asubuhi. Kanielewa, mbona fresh.
Korabo zile, acha korabo. Kipindi unatoa kideo pale kuna video vixen. Na kwaje wivu wake hapo?
Sasa zile ni kazi, ile ni kazi andiko aelewe. Na nishamuelewesha bwana, muda mwingine unakuwa kwenye video nipo sina mwanamke, nafanya hii video vixen, sina naimba naye. Vitu anaelewa tu. Hana shida.
Sijakawa yule kibonge kataka naye kutokea, akamwambia bwana mimi video vixen mwenyewe. Unajua kalivyo ka kibonge kale katakusumbua.
Hamna, hawezi kusumbua. Kwanza mi sipendi kwamba eti na shoot video mke wangu ndo video vixen kwenye nyimbo. Iko kitu mi siwezi.
Okay. Mnaelekea kwenye ndoa. Watu wengi sana wanaona penzi lenu ni kama linaendeshwa kwa nguvu za giza. Yaani Mama Hadija ndo ameshikilia. Amekushikilia wewe. Wewe sio unafanya vitu kwa kupenda. Hebu hakikishie watu wewe ni wewe mwenyewe.
Mimi najitambua jamani. Hapa naongea mimi mzima, niko fresh, najielewa, sijalogwa, sijafanyiwa dawa yoyote. Au maneno bwana nimeshasikia sana. Oh, yule kijana karogwa, sikafanyiwa dawa, Mama Hadija kamfanyia dawa, hawezi kufanya mambo yake kwa sababu sio akili yake, sio akili yake. Mimi kwa akili yangu ninge leo hii ningeongea na wewe hapa. Tungeongea hivi ndugu yangu.
Latifa anasema anakuja kukubeba pale ukumbini juu juu mpaka nyumbani, unachagua bega.
Fresh. Nitafurahi tena akinibeba, si mume wake sasa pale, mume wake tena ndoa ishafungwa.
Latifa ndo anasema.
Nikajua umeniambia Mama Hadija. Sore, Latifa aje kunibeba kwamba kwenye ukumbi. Akimbia na mimi. Kwanza ataingilia wapi kwenye ukumbi? Kwa sababu huwezi kuingia bila kadi, hajaalikwa, sijui ataingia vipi, sijaelewa.
Anaweza kapita yule, si unamkumbuka wewe, umeishi naye ndani, na kama kuhusu kipigo tu umeshazoea kuhusiana na yeye na unamjua fujo fujo zake.
Kwanza hajawahi kunipiga bwana, useme mimi nishazoea kipigo, nimepigwa lini?
Hajawahi kukupiga wewe Latifa, wewe mpaka akasema mimi namkimbia huyo mwanamke fujo fujo nyingi.
Nimekwambia namkimbia kwa fujo zake tu, kwamba mwanamke na wanawake wenzie kweli ana tabia hiyo ukorofi. Ila kunipiga mimi hajawahi. Ndio maana nakuuliza kwenye shughuli kutakuwa na walinzi, sijui pale mlangoni kutakuwa na, si ndio, yani watu kibao tumejipanga. Je, yeye hajaalikwa, hana hata kadi. Atakuja labda kiuchawi, labda anaweza kuja kupenya kiuchawi, wewe sijua.
Okay bana, basi maneno ya mwisho kwa watu ambao wanategemea kuhudhuria hii huku wakihofia wengine wanajua kutakuwa kuna fujo na hivyo.
Maneno ya mwisho mimi nawaambia jamani, ndugu waalikwa wote, naomba muhudhurie kwenye ukumbi kama ilivyopangwa. Nadhani kila mtu anaelewa kwamba muda gani shughuli ni saa ngapi, watu wanaenda ukumbini saa ngapi, kadi washapewa watu. Kwa mimi naamini shughuli itakuwa fresh, shughuli pambe, haina umbambamba. Leo ndoa jamani inafanyika. Bi Hadija na Bi Hassan. Double H.
Bi Hadija na Bi Hasani.
Double H. Mama Hadija na Bi na Bwana Hassan jamani, samani. Mmekosea jamani ndugu.
Hizo samani ndio unazomombaga mama, hizo samani unamombaga Mama Hadija.
Jamani Bwana Hassan, nimekosea bwana, ulimi hauna mfupa. Bwana Hassan na Mama Hadija, kwa hiyo Double H tunaenda kufunga ndoa.
Umeomba sana msamaha hapa. Mama Hadija naye unamombaga msamaha.
Nikimkosea naomba msamaha, kwa nini niseme uongo?
Latifa,
Latifa, sikumbuki.
hujawahi piga magoti naomba msamaha baby.
Sikumbuki, sija kupiga magoti. Ila kwa Mama Hadija napigaga magoti ndugu yangu, usiseme uongo. Bwana wewe nisamehe. Vitu vya kawaida, wewe kupiga magoti kwa mke wako. Alafu nikwambie kitu, unapiga magoti kwa mwanamke ambaye unajua huyu ni mwanamke ambaye nampenda. Kwamba da huyu nimemkosea mwanamke kwamba nampenda na kweli nimemkosea, unapiga magoti. Lakini kwa mwanamke ambaye imetokea tu mmechukuana tu huko, mmekuja ile sogea tuishi sijui imetokea, wewe unaweza kupiga magoti. Yeah.